Vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanamke ambaye inasemekana kwamba yuko na Shakibu, na kulikuwa na video yake bwana ambayo nimetoka kuletea ambao bwana inamuonesha huyu mrembo akiwa na Shakibu, na hapa bwana imeweza kupostiwa video ya huyu mrembo pamoja na video ya Zari Boss Lady. Alafu hapa watu wanataka kujua kwamba hivi vipi bwana kwamba wewe unaona nani mzuri kati ya hawa watu wawili? Yeye akaja akasema kwamba kwani huyo uso mrefu anaongea nini mbele ya Malkia Zari Boss Lady? Yeye akaja akasema wewe huyu dada anasema ni mzuri kushinda Zari bwana. Yeye akaja akasema kwamba hujanishawishi bado, sio kwa Zari Boss Lady, labda akashindane na Zuchu. Kwa sababu kwamba hapo chacha. Yeye akaja akasema pia kwamba nimependa jibu lako my dear. Yeye akaja akasema kumbe wewe kenge aisee. Yeye akaja akasema kwamba anamshangaa leo anajitapa wakati hatumjui sisi, na maana Zari Boss Lady anamkera sana, sijui maana gani. Yeye akaja akasema kwamba watu hata aibu hawana isee kwa chuki zao binafsi. Kwa sababu kwamba huyu dada ni mzuri tena ni mdogo kwa huyo bibi yenu wa plastic surgery. Yeye akaja akasema kabisa hata mimi mwenyewe hanifikii sembuse Zari Boss Lady. Yeye akaja akasema pia kwamba mambo ya my sister na I, kwamba mambo ya my sister and I yanazidi kuleta raha humu Instagram. Nasimama na Shakibu, Zari hataki kumove on kwa Diamond jamani. Na huyu bibi yenu haoni kama Diamond Platnumz anamtumia vibaya, anamharibia sana mahusiano, na mahusiano ya Zari Boss Lady yanakufaga kisa Diamond. Sijui Diamond alimpaga nini huyo bibi, ni huzuni. Yakaja akasema uza dagaa dada yangu, wacha kuhangaika na watu wanaoendesha mabrabas mpendwa, gharama yake tu ni zaidi ya gunia milioni 1 za dagaa ambazo wewe unaziuza unahangaika nazo huko sokoni. Yakaja akasema hajawahi kuwa na mwanamke, anasema kwamba usimtumie hata Zuchu, kwamba hata Zuchu anatumika tu, kwamba hajawahi kuwa na mwanamke na asimtumie, hata Zuchu anatumika tu. Anasema mbaya zaidi hataki kukubali. Yakaja akasema pia kwamba kwani hii dunia ni yetu basi, hata Bill Gates pia akiletwa mada yake tunatoa kwamba akiletwa mada yake tunatoa maoni yetu tu. Anasema na mabando yetu ya kukopa. Maisha ndo haya haya my dear. Sasa kwamba finally Shakibu ameenda kwa mtu alikaraka ise. Zari atafuta mwanaume mwingine. Sijui wanawe wataona wababa wangapi pale kwake ise. Yakaja akasema watoto wanaendesha mabrabas hawana muda, wanachotaka mama yao awe na furaha. Yakaja akasema pia kwamba ila huyu dada jamani ni mzuri, anaitwa Dori Berry. Anaitwa Dori Berry, ni kweli? Anaitwa Dori Berry. Okay, wacha tumfollow hapa tuje tuone. By the way hakuna post yake hata moja. Yakaja akasema pia kwamba we mwenyewe mwenye mwanaume mmoja sinzi matured inatosha. Huyu akaja akasema pia kwamba mbwa mbwa wewe mjinga mmoja, kwa sababu kwamba imekuuma una mabwana kila kona wa. Anasema kwamba oh, wasemaje, alafu na kalia kumtukana Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema ila huyu sio demu wa Shakibu jamani. Huyu akaja akasema dada yuko na uso mrefu kama kikalio cha pasi. Anasema kumfikia Zari inabidi wawe kama 10 hivi ndo wanamfikia Zari. Yakaja akasema najikutaga Zari ni malaika. Anasema dada mzuri sana, hebu acheni chuki zenu binafsi. Yakaja akasema si nilijua wameshalala jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba don't take it seriously. Uzuri wa mtu kwa machoni kwa mtu. Uza mitumba yako mwaya. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, mimi hata simchukii.
Ila sijaona ubaya wake, ila huo uzuri wa kutisha ndo sijawahi kuona. Tatizo nyie, hata mtu akiwa mzuri vipi over Zari Boss Lady mnamuona ni mbaya. Anasema kwamba utasema aliwaroga vile huyo Zari. Yakaja akasema pia kwamba mie sinaga utimu wala sinaga hayo mambo ya utimu, na huyo Zari nina bloko yake kabla hajamzaa Tiffah. Anasema kwamba kushupaa shingo ni utimu ndo kitu nimeshindwa. Yakaja akasema huyo demu ni mzuri bwana, Zari ni bibi atulie. Yakaja akasema pia kwamba na anaitwa Dori Berry. Okay. Yakaja akasema pia kwamba huzuni kweli kweli. Anasema kwamba issue inakuja kwa bibi, kuna kibunda ya, lakini kwa huyo binti hakuna kibunda. Yakaja akasema pia kwamba hata wewe utakuwa bibi miaka ya baadaye. Yakaja akasema sheria hiyo kila kitu na wakati wake, kila kwamba sheria hiyo kila kitu na wakati wake, kila mtu na wakati wake. And at the end of the day the truth will be to be told. Yakaja akasema Zari deserve better than that money, akwende huko. Anasema kwamba mimi kama timu Zazi Boss Lady nimefurahi. Anasema kwamba huyo Delulu na demu wake waende huko. Yakaja akasema huyu dada Doriberi ni kiboko ya Zari aisee. Yakaja akasema he, kwa hiyo umefurahi? Alafu anasema mlipochukuliwa na Hamisa mlilia kweli kweli miaka 8, anasema mpaka leo. Anasema sasa hivi na nyie mnakula Wazuchu, kwamba na sasa hivi na nyie mnakula Wazuchu mnashangilia mkuki kwa nguruwe. Mmemuona Diamond Platnumz na Zuchu wake, amemuona Diamond Platnumz na Zuchu wake harusini kwa Esma usiku huu, anasema mpo. Yakaja akasema pia kwamba we nenda huko unatafuta followers kwani okay. Yakaja akasema kwamba komwe sasa kama barabara za Mloganzila. Huyu akaja akasema pia kwamba dada mbona kachachuka sana huyo. Watu wanamwambia hivyo Doriberi.